Mitandaoni kumekuwa na mijadala kuhusiana na tuzo za muziki za Tanzania, TMA, Tanzania Music Awards, na hii ni baada ya tukio la ugawaji wa tuzo hilo lililofanyika siku ya Jumamosi hapa jijini Dar es Salaam na kupelekea wadau wengi wa sanaa kujadili na kuchambua sana mitandaoni. Of course wako ambao walipinga na kusema kwamba tuzo zimetolewa kama kwa usawa sana, hazijakuwa na ushindani, kuna watu wamepewa tu tuzo, ulitakiwa mchakato uwe kama kuna mtu kakosa anyimwe na vitu vya namna hiyo. Of course hiyo ilisambaa sana. Wengine wakawa wanadai kuna watu walikuwa na deserve hawajapata na nini. Wako ambao walisema kuhusiana na Jay Melody kukosa tuzo, Darasa na wengine wengi ambao waliweza kupointiwa, watu walio mention kwamba hawa walifaa kupata tuzo na hawajapata. So mijadala hiyo imekuwa mingi kidogo mitandaoni. Huyu hapa ni naibu waziri wa Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo, Hamisi Mwinjuma, na tulifanya naye mahojiano kuhusiana na tuzo hizo, na moja ya swali ambalo nilimuuliza ni la hili mitandaoni kudai ya kwamba tuzo hazikuwa na usawa. Majibu ya Mwana FA yakoje? Karibu kumsikia kile ambacho alikizungumza.
Mheshimiwa, mimi naomba niulize swali. Wakati tuzo zinaendelea kwenye hizi update za mitandao ya kijamii, wadau waliofuatilia walikuwa wanasema hizi tuzo zimekuwa kama za usawa, kama watu wamegaiwa wote, yani zimekuwa kama mzani, kama leo wasanii wote walikuwa wanapewa. Labda kuliweka sawa hilo na kuwafanya wale waendelee kuwa na shauku na moyo kuendelea kufuatilia hizi tuzo msimu ujao.
Ni muhimu hizi tuzo, huwezi kupata 100% watu wakakuunga mkono, hasa kwenye mitandao, kwa sababu watu wengi, kila mtu kama ambavyo nilitangulia kusema hapa, hata kwangu mwenyewe, wana mapenzi yao binafsi. Imagine kama tungekuja hapa alafu sio kwa usawa, labda tukawa tuna sio swala la usawa, sio swala jingine lolote, msanii mmoja labda tu akakwara hizi tuzo zote. Wewe unafikiri kwamba isingewavunja moyo wengine pia wakiwamo hao washabiki wao kutofuatilia tuzo? Tungekuwa tunarudi pale pale. Kwa hiyo hakuna kitu unachoweza kufanya ambacho utawaridhisha watu wote kwa 100%. Unachoweza kufanya ni kitu bora zaidi unachoweza kufanya kwa wakati huo na kuhakikisha watu wanapata haki yao. Na kwa sehemu kubwa mimi kwa maoni yangu, tuzo zimeakisi mapenzi na ushabiki wa watu huku mtaani kuhusiana na mziki wao, na zimepewa kwa watu wanaozistahili.